Watu wajue kwamba wewe ni msanii, labda uonyeshe kwamba wewe ni msanii, lazima uonyeshe hata kwa nyimbo moja ili waweze kusikia jinsi sauti yako inaenda kama muziki mwenyewe. Sasa mwanamuziki, ili aweze kuonyesha tu ile ndogo tu ya muziki ambayo unaimba.
Oh, kwa kuimba kwa mdomo ama nikuweke kwa simu? Kwa hivi, twende. Eti visa mikasa, midundo ya kisasa. You for me, baby for me. Oh, till I die, till I die, till infinity.
So guys, welcome back to the Food Team News pale The Boy Manu Official TV. Tuko na hapa musician mnoma tena sana, ako live pale YouTube. Unaweza msupport. So we just want to have a simple interview, then tutaona venye itaendelea. So just give us a introduction ndio tuendelee.
Okay, mimi ni Sydney Bauxite, nafanya Bongo Flavor. Majina yangu official ni Abdul Sydney. But so far najikaza katika mziki. Ya, najua mziki siku hizi ni kujituma, hivyo sana ng'ang'ana katika hizo version, najua version za muziki, but nimepiga mapiano karibu tatu. Alafu bongo zingine, bongo ziko 426, alafu mapiano ziko tatu. Kuna gospel kadhaa. Sasa my songs za zenye nimeupload ni 72 hapo YouTube. Kuna ngoma yenye inaitwa For Me, nimerelease juzi, For Me. It is about love. Yeah, alafu kuna My Desire, vitu kama hivyo.
So we have pleasure, tumefurahia kukutana na mwanamuziki ambapo ako live pale Kenya na ana support zile mambo za muziki. So tunaweza kuuliza first question, nini ilikufanya uenjoy tu kuwa ukuwe tu mwanamuziki, si hizo vitu zingine?
Oh, music ilifanya nianze kuimba ni my mentor. My mentor ni Mario. Mario ni my mentor, alafu na Otile Brown. Mario anatoka TZ, Tanzania. Alafu Otile Brown ni Mkenya wetu hapa. Ya, sasa hao watu wa Bongo, hao Bongo Flavor ndio wameni inspire. But hata kama kuinspire pia, nilianza mdogo kwanza kuiga tu nyimbo za watu, kuziimbaimba tu hivyo, kuziandika, unaona kitu kama hivyo. Kwanza andika andika mida zake hivyo. Ya, naona niingia tayari kwa damu. Nikaanza kuimba, ni 20 what? 20, it was 20, nini? 2013 nikaanza kurekodi ngoma yangu Nikupakate. Nikupakate ilikuwa 2013. So far ndio ikatengeneza my journey to where I am so far.
Na ni challenges gani unapitia unapotoa muziki pale kwenye uwanja wa muziki? Ni matatizo gani yapi unayoyapitia?
Challenge inakuanga mambo na pesa tuseme. Ya fedha kiasi, alafu unapata support pia, alafu watu ambao wako karibu nao, unapata kuna wenye wanakupinga kiasi. Kama juzi hapa kumekuwa na freshers night juzi. I used to perform that freshers night. Basi ukapata kuwa sijui beef za pale na pale, ama management pia kuja management ikatuzuia tu kuperform, wala tuliboeka. So unapata management, mambo na watu wamekuzunguka pia kwa poa. But so far nishapata director, yeah, ambao anasukuma.
Na umewahi perform live kwenye sherehe yeyote ama ni tu bado ndio unataka kuanza kuperform live?
Oh, sherehe nimeperform nyingi, nimeperform na hawa kina Jubal, kuna Sokoto. Nimeperform shule fulani inaitwa Mitua Girls. Hii ni Tongaren County, nimeperform Kongoma. Yeah, na mimi huendelea kuperform katika function ndogo ndogo hadi matanga nimeperform. Yeah.
Na unazo manyimbo ngapi kwenye yale ambayo umeyatunga, unazo manyimbo mangapi?
Ngoma zenye nimetunga sasa ni almost 518, 518. Yeah.
Na ulivyoyatoa, yani inaendeleza nini kwenye manyimbo zako? Yani the main content ambazo hizo manyimbo zako yanaleta ni gani?
Maendelezo katika jamii ama unasemaje, unamaanisha nini maendelezo?
Yani, yale the message ambayo muziki yako inaleta kwa jamii ni gani?
Oh, muziki wangu hapo ni, hey, okay. Cha kwanza hapo kuna ukabila, kuna mapenzi, kuna ukabila, mapenzi, ufisadi, ya, alafu na nani, seme mambo kama gani? Kuna mambo mengi ambayo yanazunguka nchi yetu ya Kenya. Mfano uchumi, ya, seme mambo na uchumi, kitu kama hivyo. Basi sana sana yangu ni mapenzi na uchumi, alafu na ufisadi, ngoma zangu. Ya, alafu na starehe za dunia kiasi, unanipata? Leo tunaishi hivi, kuna starehe zimetuzunguka nyingi, nami hugusia zote, pande zote.
Naam, kadri ninavyoweza. Yeah.
Na ulipokuwa umeanza kutoa muziki, venye ulianza kutoa muziki, ni ulipata mwenye alikuwa anakusupport ndio uanze kutoa muziki fedha, ama ulianzaje muziki?
Oh, mziki kuna mwenye alinisupport, mwenye alinisupport ni mjomba wangu, mjomba wangu Didmas alinisupport kiasi. Didmas Barasa, huyu ni MP hapa Kimilili. Amenipiga support kali katika music. Yeah, yeye ndiye amenifanya nimefika hapa kiasi. But sana sana mimi mwenyewe ndio nimejipiga support mwenyewe kifedha hivyo. Alafu na kakangu kiasi. Niko na kakangu hapo Brian, alafu sistangu Sara, tu kama hivyo. Yeah, ndio amenipiga backup.
Na hizi manyimbo zako zinapatikana wapi kwenye social media ambapo tunaweza ambia wale ambao wana watch hizi manyimbo zako waweze kuzitafuta?
Platform mambo ngoma zangu ziko, kuna Spotify inaitwa Bauxite 23, Bauxite 23, alafu YouTube ni Sydney Bauxite, YouTube Sydney Bauxite. Instagram nilikuwa but nikatoka kwa sababu ya mambo ya pale na pale, yeah. But niko Facebook pia, Instagram, TikTok, YouTube niko.
Na ili watu wajue kwamba wewe ni msanii, labda uonyeshe kwamba wewe ni msanii, lazima uonyeshe hata nyimbo moja ili waweze kusikia jinsi sauti yako inaenda kama muziki mwenyewe. Sasa mwanamuziki, ili aweze kuonyesha tu ile ndogo tu ya muziki ambayo unaimba.
Oh, kuimba kwa mdomo ama nikuwekee kwa simu?
Lazima uimbe tu kwa mdomo wasikie wewe ni mwanamuziki mkweli.
Oh, sawa. Okay, iko hivi, twende. Eti visa mikasa, midundo ya kisasa. You for me, baby for me. Oh, till I die, till I die, till infinity. I say mtoto cooking time, mtoto cooking time. You're fine baby, you are the one that I love, baby you I have. Wewe tu peke yako, sina mwingine. Nikupende nawe unipende. Twende leo usije unitende. Twende msikitini tule tende. Sokoni wawili si twende. Mama eh. Hivyo ya.
Sauti nyororo sana, sauti nyororo. Sasa hii ndio wimbo ambayo ilihit kwenye zako zote ama ni gani ninakaa ni ndio unaipenda sana?
Ziko nyingi, ziko nyingi. Karibu tano zenye nazipenda.
Sasa wasikilizaji ambao wanaiona, wale ambao mafans wetu wanaiona, waende watafute jina. Ulisema jina gani?
Jina ni Sydney Bauxite, YouTube Sydney Bauxite, wa subscribe.
Tufike pale tu subscribe Sydney Bauxite, ambapo unasikia mwanamuziki ambaye ako na sauti nyororo pale ananong'oneza mambo ya muziki. So we thank you for your time ambapo tumeongea na mwanamuziki. For any support unaweza msupport pale. Si unaweza waambie kama support unaweza taka waambie wasikilizaji waweze kukupa support.
Oh, watazamaji, wapendwa watazamaji, support yenu ambao naomba ni kuwa mjitokeze sana katika kusubscribe. Unaona mkifanya subscription mob, unapata kuwa mnajenga jamii kwa upande wa uchumi. Nikifanikiwa kifedha, utapata pia nawakumbuka, nitakuwa najenga shule, unaona, napiga show, nikipiga show pesa ambayo kidogo nimetenga nakuja na acha nyuma kuwakumbuka, unaona. Unajua unaangalia the base kule kule kwenye umanzia. Mfano hapa Kibabii hapa siwezi sahau, nikiinuka kimuziki siwezi wasahau. Nitakuwa najikakamua nilivyo kutoa fedha zangu zozote zile, hata kama ni mchango, kama kuna harambee unapata nimefika. Unaona maendeleo yote ambayo itafika tu. Ama unapata sekta fulani wanahitaji pesa, mambo na jezi, unaona za michezo hivyo, itakuwa najitokeza. Unaona zana za nyimbo hivyo, kila kitu bro, au vipi?
So sasa mafans wetu, tuna mwanamuziki hapo Bauxite Sydney, mwende pale YouTube msearch, then tumpromote na subscription. Na pia hapa tuko na The Boy Manu Official TV ambapo mtakuwa tunapata tu more of these interviews. Until next time ambapo tutakuwa tuna meet. Thank you and may God bless you.